Ukifuatilia video hii mpaka mwisho utaweza kusoma herufi hizi hapa bila msaada wowote. Karibu tujifunze wote sasa hivi. Ndani ya dakika chache tu utaanza kusoma Qur'ani mwenyewe. Usiondoke, fuatilia hii hadi mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Naam, karibu sana tuendelee na mwendelezo wetu wa kusoma Qur'ani kila siku. Kila siku tutakuwa tunasoma peji moja moja. Kwa sasa tumeshamaliza hii peji ya hapa, tumeshaisoma yote live. Kwa ambaye hajaweza kufuatilia live, ipo YouTube pale, unaweza ukaingia ukaipata. Sasa kwa leo tutasoma ukurasa huu hapa, tutasoma peji hii inayofuatia kwa hapa. Karibu tuungane pamoja ili tuweze kujua herufi zilizounda Qur'an. Naam.
Hakikisha umesubscribe na umewasha notification ili usipitwe na video nzuri kama hizi.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alifu fatiha a, alifu kasra i, alifu dhama u, a i u, ba fatiha ba, ba kasra bi, ba dhama bu, ba bi bu, ta fatiha ta, ta kasra ti, ta dhama tu, ta ti tu, tha fatiha tha, tha kasra thi, tha dhama thu, tha thi thu, jim fatiha ja, jim kasra ji, jim dhama ju, ja ji ju, ha fatiha ha, ha kasra hi, ha dhamma hu, ha hi hu, kha fatiha kha, kha kasra khi, kha dhamma khu, kha khi khu, dal fatiha da, dal kasra di, dal dhamma du, da di du, dhal fatiha dha, dhal kasra dhi, dhal dhamma dhu, dha dhi dhu, ra fatiha ra, ra kasra ri, ra dhamma ru, ra ri ru, za fatiha za, za kasra zi, za dhamma zu, za zi zu, sin fatiha sa, sin kasra si, sin dhamma su, sa si su, shin fatiha sha, shin kasra shi, shin dhamma shu, sha shi shu, swad fatiha swa, swad kasra swi, swad dhamma su, swa swi su, dad fatiha da, dad kasra dwi, dad dhamma du, dwa dwi du, twe fatiha twa, twa kasra twi, twa dhamma tu, twa twi tu, dha fatiha dha, dha kasra dwi, dha dhamma dhu, dha dwi dhu, ain fatiha a, ain kasra ain, ain dhamma u, a ai u, ghain fatiha gha, ghain kasra ghi, ghain dhamma ghu, gha ghi ghu, fa fatiha fa, fa kasra fi, fa dhamma fu, fa fi fu, qaf fatiha qa, qaf kasra qi, qaf dhamma qu, qa qi qu, kaf fatiha ka, kaf kasra ki, kaf dhamma ku, ka ki ku, lam fatiha la, lam kasra li, lam dhamma lu, la li lu, mim fatiha ma, mim kasra mi, mim dhamma mu, ma mi mu, nun fatiha na, nun kasra ni, nun dhamma nu, na ni nu, waw fatiha wa, waw kasra wi, waw dhamma wu, wa wi wu, ha fatiha ha, ha kasra hi, ha dhamma hu, ha hi hu, lam alif fatiha la, hamza, ya fatiha ya, ya kasra yi, ya dhamma yu, ya yi yu. Wassalam.
Kama umenielewa na umependa video hii, tafadhali bonyeza neno subscribe.
Alif fataten an, alif kasraten in, alif dhammaten un, ani ini un, ba fataten ban, ba kasraten bin, ba dhammaten bun, bani bini bun, ta fataten tan, ta kasraten tin, ta dhammaten tun, Tani tini tun, tha fataten than, tha kasratan thin, tha dhamatan thun, thani thini thun, jim fataten jan, jim kasraten jin, jim dhamatan jun, jani jini jun, ha fatatan han, ha kasratan hin, ha dhamatan hun, hani hini hun, kha fatatan khan, kha kasratan khin, kha dhamatan khun, khani khini khun, dal fatatan dan, dal kasratan din, dal dhamatan dun, dani dini dun, dal fatatan dhan, dal kasratan dhin, dal dhamatan dhun, dhani dhini dhun, ra fatatan ran, ra kasratan rin, ra dhamatan run, rani rini run. A i u, ba bi bu, ta ti tu, tha thi thu, ja ji ju, ha hi hu, kha khi khu, da di du, dha dhi dhu, ra ri ru, za zi zu, sa si su, sha shi shu, swa swi su, da di du, twa twi tu, dhwa dhi dhu, a i u, gha ghi ghu, fa fi fu, qa qi qu, ka ki ku, la li lu, ma mi mu, na ni nu, wa wi wu, ha hi hu, la hamza, ya yi yu, wassalam, ani ini un, bani bini buni, tani tini tuni, thani thini thuni, jani jini juni, hani hini huni, khani khini khuni, dani dini duni, dhani dhini dhuni, rani rini runi.
Naam, tutaishia hapo, ndio zinavyosomwa hivyo. Kwa ukiona sehemu yoyote alifu ama herufi yoyote ile ina haka kamstari juu, ujue hii ni Fatiha sawa sawa na a. Ndio maana hiyo unasikia tunaisoma a, a i u. Na ikiwa na haka ka mstari kamoja chini ama kisra, ndio itakuwa ni nini? Inakuwa ni i, tunasoma i. Ikiwa alifu ina hii alama ya dhama kwa juu, tunaisoma u. Maana bana utasikia tunasoma a i u. Hii ya juu tunaisoma kama ani, hii ya chini tunaisoma kama ini, na hii hapa dhamataini tunaisoma kama un. Kwa hiyo ngoja tuweke mfano fulani hapa, tuweke mstari hapa. Alama utakayoikuta iko juu ya herufi, kwa mfano hii ndio herufi yetu hii, huu mstari hapa kuna alifu, hii fatiha, hii utaisoma kama a, lakini inaitwa fatiha. Fatiha. Ukikuta iko chini utaisoma kama i, ambayo tunaita kasra. Wanaita kasra, kuna wanaosema kisra, yote ni sawa. Kikubwa wewe ujue kama ni i, ujue kama ni a. Ukikuta mistari hii miwili au ukikuta hii hapa, hii herufi hii hapa dhama, wewe ujue ni u. Popote pale utakapokuta kwenye Qur'an utajua ni u. Ukikuta hizi ndio zile za kwanza tulizozisoma a i u, hizi a i u. Zile za pili tulizozisoma ni mistari miwili ikiwa juu, hii utaisoma kama ani, lakini inaitwa fathatain, fatiha tain, lakini hii fathatain haisaidii kwenye kusoma kwenye Qur'ani. Ukikuta hautasoma fathatain bado utaisoma kama ani. Kwa hiyo ukikuta labda iko kwenye lam imeweka juu hivi, wewe utasoma kama ni lani lani hivyo. Na ukikuta iko chini ya herufi, kwa mfano umekuta iko kwenye lamu imewekwa hapa chini, utaisoma kama lini lini. Naona utasoma kama lini. Ukikuta ile dhamatain zimekuwa mbili kama hivi, dhamatain hii nayo unaisoma kama uni. Kwa hiyo ukikuta kwenye lamu imeandikwa hivi,
Utaisoma nini? Utaisoma luni. Kwa utasoma la, laani, lini, luni. Sasa hivi tuzingatie hivyo tulivyovisoma kwanza hapa. Tuzingatie hivi tulivyovisoma kwanza hapa, ambapo ni kuzingatia hiyo fatiha, kuzingatia kasra, kuzingatia dhwamma, kuzingatia fatiha 10, kuzingatia kasra 10, kuzingatia dhwamma 10 tulivyovisoma kwa siku ya leo. Kwa utakapoziona ni utajua kama ukiona hii hapa juu ya herufi utajua ni A, hii hapa ni E, hii hapa ni U, hii hapa ni an, hii hapa ni ini, hii hapa ni uni. Utakapoziona popote pale utajua unazisoma hivyo a, i, u, an, ini, uni, kama tulivyoweza kusoma hapa kwenye herufi zetu hapa. Tulivyoikuta hapa iko juu tulisoma a, tulivyokuta iko chini tulisoma e, tulivyokuta juu tulisoma u, ya kama hivyo. Darasa hili litaendelea kila siku, tutakuwa tunasoma peji moja kila siku, tutakuwa tunasoma peji moja. Mwenyezi Mungu akituwezesha, tutasoma hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka kila mtu ajue kuisoma Qur'an. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.